Katika maisha na afya wiki hii, Kenya inapambana na tatizo la ukeketaji. Juhudi zinaelekea wapi? Manusura wa ukeketaji wajitokeza na kuelezea hadithi zao. Naitwa Mkamiti Kibayasi. Wiki hii tunaangalia suala la ukeketaji ambalo bado ni tatizo sana katika jamii mbalimbali ulimwenguni. Shirika la Afya Duniani WHO linasema ukeketaji kwa wanawake unafanyika kwa zaidi ya wasichana pamoja na wanawake milioni 200 duniani. Wakati huo basi, wasichana milioni 3 barani Africa wako katika hatari ya kukeketwa kila mwaka. WHO inafafanua ukeketaji kama utaratibu unaohusisha kuondolewa kwa sehemu au jumla ya sehemu za siri za mwanamke. Vitendo hivyo basi havina manufaa yeyote kiafya kwa wasichana na wanawake, na vilevile husababisha kutoka kwa damu nyingi pamoja na matatizo wakati wa kujifungua na kuongezeka kwa hatari ya vifo vya watoto wachanga. WHO inawasihi watoa huduma za afya kutofanya ukeketaji na imeandaa mkakati wa kimataifa wa kuwasaidia watoa huduma za afya dhidi ya FGM. Hata hivyo, ushahidi unaongezeka kwa ujumla. Viwango vya FGM vinapungua kote ulimwenguni kulingana na UNICEF. Hata hivyo basi, maendeleo kuelekea kuachana na vitendo hivyo yamekuwa ya polepole mno na yasiyo sawa kote kitaifa pamoja na kimataifa, hususan nchini Ethiopia na Kenya ambako kumeonekana na upungufu wa viwango katika ukeketaji. Lakini kupungua huku hakujafanyika katika mikoa yote au miongoni mwa makundi katika mtazamo wa kijiografia. Tutazame ripoti hii ya mwandishi wetu Hubbah Abdi kutoka Nairobi, Kenya.
Haikuwa rahisi kwa Imani ambaye siyo jina lake kamili. Alikeketwa akiwa na umri wa miaka 10, tukio ambalo anasema lilimfumba macho juu ya maisha yake ya baadaye, kwani akiwa na umri huo alihisi ni sawa kufanyiwa tohara kutokana na mila na tamaduni.
Mimi mwenyewe nilitairishwa nikikuwa umri wa miaka 10, na wakati huo nilikuwa nimefurahi sana kwa sababu ikifika Disemba wasichana wadogo wenye hawajatairiwa lazima watairiwe. Sasa hata mimi nilikuwa nataka kuwa sasa nikuwe msichana mkubwa. Yaani ni kama rite of passage muhimu sana kwa Wakisii.
Kadri siku ilivyosonga ndivyo maisha yalizidi kuwa magumu, hasa katika ndoa yake. Imani alilazimika kuzamia mitandaoni kujaribu kujifunza kuhusu athari za ukeketaji na namna atainusuru ndoa yake.
Na sasa vile internet imekuja, nilikuwa tu nataka kujicomfort, still naweza kuwa na sexual life mzuri. So nilikuwa naenda kwa mtandao nasoma, is it possible msichana ametairiwa kuwa na maisha mazuri ya sexual life yani. Sasa nikawa tu nasoma hizi vitu nilikuwa nasoma zilikuwa zinaniathiri kisaikolojia. So nikaanza tu kuwa sad, yani nikawa tu nasikia vibaya ndani, nasikia kuwa mimi si mwanamke kamili kwa sababu ya hiyo tohara. Sasa nilikuwa tu sina raha kwa ukweli kabisa.
Utafiti wa hivi punde wa Kenya Demographic Health Survey ya mwaka 2022 ulionyesha kwamba zoezi la ukeketaji lilipungua kutoka asilimia 21 kutoka mwaka 2014 hadi asilimia 15 mwaka 2022. Hata hivyo, licha ya mafanikio haya, bado kuna wasichana wadogo wanaokeketwa nchini Kenya.
Ukipeanwa kama mke, kwetu tamaduni ni kuwa lazima ukeketwe kwanza ili ukuwe mke wa mtu. Hakuna mtu anataka kuoa msichana ambaye hajakeketwa. Utapata kina mama wanakeketa wasichana wao kwa sababu wanataka waweze wakaozeka. Hivyo ndo watasema. Utapata kwa sababu ya like venye nasema saizi drought, unapata ni ile umaskini. So ndio nipate kitu niweze nikamoza msichana wangu, kwa sababu kwetu kuoza msichana na kukeketa inaenda pamoja.
Watetezi wa haki za wasichana wanasema ukeketaji unatokana na kukosekana kwa usawa wa kijinsia, umaskini, wasichana kukosa elimu na mila potovu zinazowataka wasichana kukeketwa kabla ya kuolewa. Lemaron anasema ni vyema kwanza jamii zinazowakeketa wasichana ziinuliwe kupitia miradi inayowaletea manufaa.
Ukienda katika jamii yoyote ile ya Kenya ambayo inakeketa, waulize masuala yao, shida yao ni nini, hawatasema shida ni ukeketaji.
Watakwambia tuna shida ya maji, saizi ukienda Kajiado watakwambia tuna njaa, kuna vitu vingi sana. Kabla wafike ukeketaji, ukeketaji iko kule mwisho. Kwa hivyo wakati tunaongelelea ukeketaji lazima tufanye like tukue na ile intersectionality. Hatuwezi sema tunamaliza ukeketaji kama hatuangalii umaskini. Tunaweza kuwa na income generating activities ili jamii iweze ikafanya nini, ikabenefit.
Serikali ya Kenya imetunga sheria inayokataza ukeketaji ikiwa ni pamoja na sheria ya marufuku ya ukeketaji ya mwaka 2011 na sheria ya mtoto ya mwaka 2022. Mwaka jana Rais wa Kenya William Ruto alimuunga mkono Jaji Mkuu Martha Koome na kusema ukeketaji haufai kuwa jambo linalofanyika nchini Kenya katika karne ya 21 na akasisitiza kujitolea kwa utawala wake kukomesha mila hiyo. Zaidi ya wasichana 400,000 wako katika hatari ya kukeketwa nchini Kenya kati ya mwaka 2023 na mwaka 2030, na asilimia 75 ya wasichana hukatwa kati ya umri wa miaka 8 na 14. Hoba Abdi, VOA, Nairobi.
Wakati huo basi, nimezungumza na Judy Gitau, mratibu wa kikanda katika shirika lisilo la kiserikali la Equality Now huko Kenya, ambalo linahamasisha na kulinda haki za wasichana na wanawake. Anaelezea hali ilivyo nchini Kenya pamoja na Africa kwa ujumla kuhusu FGM. Judy, tunafahamu kwamba FGM limekuwa ni swala kuu ambalo linatatiza jamii tunazoishi. Hali ya FGM kwa sasa huko Kenya na Africa kwa ujumla ikoje?
Kwa kweli tunaweza kusema nchini Kenya swala la FGM ama ukeketaji umeshughulikiwa vilivyo, kwa maana tulikuwa tunaona asilimia ya watu 21 kuwa wamedhulumiwa kwa njia hii, na mwaka huu tumeona takwimu inatuambia kuwa ni asilimia 15 tu. Hivyo basi tuseme mambo ambayo yamefanyika kama ni kuhamasisha wananchi ama ni sheria kutekelezwa imefanya ukeketaji uende chini ikuwe asilimia 15. Lakini barani Africa bado swala hili ni swala nyeti ama ni swala ambalo ni donda sugu. Tunasema hivyo kwa sababu tunaona nchi kama Sudan, takwimu zinatuonyesha kuwa nambari ya watu ambao wamekeketwa imeenda juu, na tunaona nchi 4 barani Africa ambazo ziko na bado ukeketaji kwa nambari ambazo ni juu sana, hazina bado sheria. Hivyo basi hakuna kitu ambacho kinaweza kufanyika ili watu washtakiwe ama waadhibiwe kwa kufanya tendo hili.
Sehemu ambazo mpaka wakati huu bado zimekuwa na imani potofu ya kuhamasisha wasichana kufanyiwa FGM, ni hatua gani mbadala unadhani zichukuliwe ili kuhakikisha kwamba ukeketaji unasitishwa kabisa katika maeneo hayo na wasichana au wanawake wanakuwa katika maadili yanayofaa na kuwa na afya njema katika maisha yao?
Kuna njia kadha wa kadha. Njia ya kwanza ni kusema kuwa lazima tuhamasishe jamii. Tunaweza kutunga sheria ndio, na hiyo ni muhimu na kitu cha kwanza ambacho tufanye, lakini lazima, lazima kuhamasisha jamii. Wasichana tena wachanga wakielewa kuwa ukeketaji si dhulma tu, lakini lina mambo mengi, lina madhara mengi ya kiafya ambayo yanafanya msichana akipashwa tohara, tuseme msichana akikeketwa, msichana huyo pia akiwa mtu mzima, akuwe mjamzito, anaweza kufa akiwa ana ujauzito, anaweza kufa pia akiwa anapata huyo mtoto. Kwa kukeketwa pia kwenyewe anaweza kutoa damu ama kuvuja damu hadi afe. Kuna magonjwa mengine mengi ambayo huyo msichana huwa anapata, na pia fikra ambazo zinafanya mtu kukeketwa ni fikra ambazo zinasema jinsia zote si sawa, wasichana ni kama tuseme watoto wadogo, ili wakue wadogo kwenye jamii ambao watu wengine kwenye jamii hiyo wanasema ama wana usemi kuhusu maisha yao. Hivyo basi tukiwahamasisha wasichana wenyewe, tukihamasisha jamii yenyewe, tutaondoa dhana potevu hilo kuwa ukeketaji ni sawa.
Tukiendelea na hili suala la ukeketaji, sasa tutazame hadithi ya Asita Traore ambaye asili yake ni Burkina Faso. Alipitia ukeketaji akiwa kwenye nchi yake ya asili Na alifanikiwa kufika Marekani akiambatana na mtoto wake kwa ajili ya kutafuta maisha bora. Baada ya kuwa kimya kwa muda mrefu, sasa amefunguka na hivi ndivyo anavyoelezea.
Je me rappelle quand j'ai été victime de l'excision, c'est quand j'avais 4 ans.
Nakumbuka wakati nilipokuwa mwathirika wa FGM nilikuwa na umri wa miaka 4.
Et
Nakumbuka pia kulikuwa na angalau watoto watatu au 4 katika familia.
je me rappelle même qu'on était au moins 3 ou 4 dans la famille.
Wazazi hawakuwa na njia ya kuifanya na utaratibu huo uligharimu faranga 2000 wakati huo.
On n'avait pas, les parents n'avaient pas de moyens pour le faire. Et ça coûtait en ce temps 2000 francs CFA en ce temps.
Kwa hivyo hilo lilitokea nilipokuwa na umri wa miaka 4, ambapo wazazi wangu walimudu kunipeleka mimi na mdogo wangu wa kike pamoja na dada yangu mkubwa, tulikuwa 4.
Et c'était à 4 ans que mes parents avaient des moyens, plus ma petite sœur, moi, plus une grande sœur, on était quatre, on nous a excisés. Je peux me rappeler de ce jour.
Tulikeketwa. Bado ninakumbuka siku hiyo, kwani imeniacha picha ambayo kamwe siwezi kuisahau.
Vraiment, ça a laissé une image que je ne peux jamais oublier.
Baada ya maumivu unayopitia kwa kuondolewa sehemu yako ya siri kinyume na matakwa yako.
Et là même n'est pas le vrai problème.
Fikiria hayo maumivu, muda wa upokonyaji, mahangaiko yote hayo na namna tukio lenyewe linavyofanyika.
Après la douleur que tu ressens quand t'as violenté une partie qui est vraiment sensible, imagine douleur, le temps de guérison, toutes les souffrances et comment ça se fait en plus.
Halifanyiki hospitali, linafanyika nyumbani kwa kutumia vifaa ambavyo si sahihi. Wanakupa huduma ukiwa nyumbani, wanakuficha ili kukuhudumia.
Ça ne se fait même pas à l'hôpital, ça se fait à la maison avec des matériels qui n'est même pas bien appropriés et on te traite à la maison, te cache, on soigne.
Hebu fikiria hilo. Lakini hilo sio tatizo pekee. Pale unapokuwa na unapoyaona matokeo ya kweli, kwa sababu mara unapopona unasahau.
Imagine tout cela.
Lakini baada ya kufika umri wa kuvunja ungo au hata umri wa kuwa tayari kushika mimba na kujifungua, hapo ndipo tatizo linapoanza, kwa sababu kovu la kwenye uke linakuwa limepona na hivyo inakuwa vigumu na kusababisha maumivu makali kupita kiasi wakati wa kujifungua.
Là même n'est pas le vrai problème. C'est quand même tu vas grandir que tu vas vraiment sentir l'impact. Parce que tout le temps, une fois que tu es guéri, tu oublies. Mais maintenant, quand tu arrives à l'âge de la puberté, à l'âge de l'accouchement, c'est là que le vrai problème commence.
Ni kwa sababu umefanyiwa FGM.
Parce que c'est comme c'est une plaie qui a été cicatrisée.
Hivyo sehemu hiyo hupasuka na kupelekea damu nyingi kuvuja na wakati mwingine kusababisha hata kifo.
Et à l'accouchement, ça fait que l'accouchement devient difficile. Et
Wataalamu wa masuala ya sauti kwa muda mrefu sana wamekuwa wakijua kwamba sauti ya mtu inaweza kutoa taarifa muhimu za kiafya kuhusu hisia, afya ya mwili pamoja na kiakili. Hivi sasa mradi unaofadhiliwa na serikali ya Marekani unakusanya na kuchambua maelfu ya sauti za binadamu na kutumia akili bandia katika kugundua magonjwa. Ripoti hii ya Julie Tabo wa VOA inasimuliwa hapa na Kenneth Bwire.
Dr. Yael Bensusan anachunguza mlio wa sauti ya mgonjwa kwenye chuo kikuu cha South Florida, kitengo kinachohusika na afya ya sauti. Anawahudumia wagonjwa wenye matatizo mbalimbali ya sauti kama vile njia inayotoa sauti kwa kiwango cha juu, sauti yenyewe na matatizo ya kumeza. Hivi karibuni amekuwa akisaidia kuongoza mradi mpya wa kujenga kanzidata au database ya rekodi za sauti za binadamu 30,000 na kutoa mafunzo ya kompyuta ili kugundua magonjwa kupitia mabadiliko katika sauti ya binadamu.
Not only to build that data, but also to develop the guidelines on how to share that data, how to collect that data, and also how to use that data for future AI research.
Sio kujenga takwimu hiyo pekee, lakini pia kuendeleza miongo ya jinsi ya kushirikisha takwimu hizo, jinsi ya kukusanya takwimu na pia jinsi ya kutumia data hizo kwa utafiti wa baadaye wa utafiti wa intelijensia bandia au AI.
Anafanya kazi na timu ya wachunguzi 45 kutoka vyuo vikuu tofauti 12 Amerika Kaskazini pamoja na Ulaya.
When sunlight strikes rainbows in the air.
Wanachunguza sampuli za sauti ili ziwasaidie kugundua magonjwa kama ugonjwa wa Parkinson na matatizo mengine ya sauti kama vile kupoza kwa sauti. Timu hiyo pia inachunguza matatizo ya hisia kama vile msongo wa mawazo na wasiwasi.
So when somebody is depressed, sad,
Kwa hivyo, mtu anapokuwa na msongo wa mawazo, huzuni, ana wasiwasi, bila shaka matamshi yao yanabadilika.
Utafiti huo ni mojawapo ya miradi minne ya kizazi cha takwimu unaofadhiliwa na programu ya National Institute of Health's Bridge to Artificial Intelligence iliyoundwa kutumia AI kukabiliana na changamoto mbalimbali za kibiolojia.
they realized
Waligundua kuwa kulikuwa na pengo kubwa sana kati ya teknolojia tuliyokuwa nayo na ujuzi wa kliniki na kile tunachotumia katika huduma za kliniki katika hospitali zetu.
Na kufanya hivyo huku pia wakiimarisha usiri wa washirika.
We want to
Tunataka kufikiria juu ya maadili yanayohusiana na kukusanya sauti za watu na tunafanyaje ili iwe siri.
Utafiti utaanza kuwaandikisha washirika katika mwaka ujao.
Asante kwa kutazama Maisha na Afya wakati huu. Unaweza kufuatilia zaidi ripoti hizi za afya kupitia mitandao ya kijamii ya VOA Swahili katika Facebook, Twitter na Instagram.
Mimi ni Mkamiti Kibayasi.